E bwana, karibu kwenye YouTube channel yetu. Kama wewe ni mgeni kwenye channel yetu, basi hakikisha unabonyeza neno lililoandikwa subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa update na kila bidhaa mpya ambayo tutaitangaza. Na kama wewe umesha subscribe, tunakwambia big up. Endelea kujifunza na endelea kubaki nasi tukufunze na tukusogezee vitu vizuri kama hivi ambavyo unaviona hapa. Kwa hiyo nakwambia ni nyote wawili karibuni. Wazee, leo tuna product mpya. Hizo unawezekana kwamba ushakutana nayo, inawezekana pia kwamba wewe ni kinyozi na unatamani kumiliki hii mashine ambayo ni wireless kama hii ambayo unaiona hapa. Kwa hiyo leo karibu ni kujuze vitu vichache kuhusiana na hii mashine. E bwana, hii mashine kwanza, kama nilivyokuambia awali, hii ni wireless kama unavyoona. Hii jamani, unachaji halafu unatumia, yaani unachaji halafu unatumia. Kwa hiyo ni nzuri zaidi kwa wale ambao mazingira yao ni ya kukatika katika kwa umeme, wale wa vijijini, wale watu wa safari refu, ama wewe mtu ambaye kusafiri safiri, basi inakufaa zaidi kwa sababu hii ni wireless, unaweza ukabeba popote. Na kitu kizuri chingine kwenye hii mashine ni kwamba ilivyotengenezwa jamani, kama mnavyoona hii cover yake ya nje ama hii housing yake ni aluminium, kwa hiyo ni imara sana sana sana. Hata kama itatokezea imekuanguka, basi kuleta matatizo kidogo inakuwa ni ngumu sana kutokana na hii cover yake ni aluminium, alafu imekazwa kweli kweli na ni nzuri kweli kweli, na ni kama unavyoona ni nzito kweli kweli hii cover yake. Na kitu chingine kizuri kwa mimi ambaye nimeitumia hii mashine ni kiwembe chake. Naweza kusema kiwembe chake kiko vizuri sana na umeipa haki yake kiukweli kwenye hichi kiwembe, kwa sababu kinachukua muda sana hadi kuisha makali. Yaani kinachukua muda mrefu sana hadi kuisha makali, tofauti na hizi mashine nyingine. Naona ukitumia kidogo, ukinyolea kidogo, inabidi baadaye tena uanze kukinoa, lakini hichi tangu natumia mpaka leo sijawahi kunoa na bado kiko vizuri kweli kweli. Kwa hiyo hapa nipa big up hii mashine. Na kitu chingine ni kizuri ambacho nimekipenda kuhusiana na hii mashine jamani, wepesi. Kama mnavyoona ni mashine nyepesi na isitoshe iko silence sana. Na mmesikia ilivyo silence, umesikia mwenyewe hapo, iko silence, yani haina zogo, haina kelele kama unavyosikia. Na licha kuwa silence, bado ni mashine moja powerful sana sana sana. Sasa kitu ambacho kimenikwaza kidogo kwenye hizi mashine jamani ni kwamba ukaaji wake wa betri ama betri yake, ukaaji wake wa chaji kidogo unakuwa sio mzuri sana. Hapa ndipo ambapo wamenyima. Kama mkono wako wewe ni mwepesi, unaweza ukapata hadi vichwa vinne kwa wakati mmoja, na kama mkono wako kidogo ya saizi ya kati, unaweza ukapata vichwa vitatu. Lakini kama wewe mkono wako ni mzito kabisa, basi unaweza ukapata hata vichwa viwili, unanyolea bila shida yote. Na kitu chingine kizuri ambacho nimekipenda, licha kuwa haikai chaji sana, lakini inachukua muda mfupi sana kujaa chaji. Inachukua muda mfupi sana, yaani kwa makadirio, kama unapata kichwa kizuri ambacho kinaweza kuchaji hapa kwenye hii mashine, basi ndani ya nusu saa tayari mashine yako inakuwa iko full, una uwezo wa kunyolea nusu saa tu. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa wale watu wa saluni, na unaweza ukawa na power bank yako, kwa sababu hii jamani, unachaji kwa kutumia USB. Inakuja na USB yake kama unavyoona. Huku kuna USB A kama unaona, na huku kuna US, huku kuna pin ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo hichi kichwa chake kama utakuwa na power bank mfano kama zile za solar, sio mbaya, unaweza ukachomeka kwenye power bank yako wakati umeme umezimwa, basi unachomeka kwa mashine yako unaichaji bila shida yoyote, na ndani ya nusu saa tu, itachukua nusu saa mpaka kujaa. Kwa hiyo ni nzuri na usalama, na isitoshe ni nyepesi kwa kinyozi, kwa sababu kama unavyoona haina waya hii. Kwa hiyo inampa uhuru wa kufanya vile anavyotaka, na isitoshe ni kisasa zaidi. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji kuzifahamu, hayo ndio machache ambayo unaweza kuyafahamu leo kuhusiana na hii mashine. Kwa hiyo kama unahitaji kununua, sio mbaya, ni nzuri, licha kuwa ukaaji wa chaji kidogo ni tatizo, lakini wamezitengeneza vizuri sana na ziko vizuri sana kwenye kunyolea. Kwa hiyo karibu.
Kaa nasi tuendelee kukujuza zaidi kuhusiana na mashine hizi ambazo umeziona. Na kama utakuwa na swali lolote, tuachilie maelezo kwenye comment hapo chini, na kama bado hujasubscribe, basi nakushauri subscribe sasa hivi ili uendelee kuwa update na product yoyote mpya ambayo tutaitangaza. Karibuni jamani.